Falyatafadhal mashkuran uweze kutupa historia fupi ya msikiti huu.
Jazakallahu khaira.
Huyu akae hapa kwenye au nimbane kwenye ndevu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal imamil mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabiyu hadhihi al-umma, nabiyu rahma, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anatokana na sisi wanadamu, ambaye yeye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama mjumbe kuja kutueleza sisi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na kuyaridhia na kutukataza katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Nabii huyo anayafanya yale ambayo anayazungumza kwetu sisi, haendi kinyume kati ya matendo yake na maneno yake, bali lile analoliongea ndilo lile analolifanya. Lengo sisi wanafunzi tupate kutii na kupita katika yale mapito ambayo ameyapita yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama inavyofahamika, yeyote mwenye kumtii mjumbe ndiye kwamba amemtii Allah tabaraka wa taala. Man ataa ar-rasul faqad ataa Allah. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ametujilia sisi kuwa ni rehma. Mengi yanafahamika kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam ukubwa wake. Hakadha baada ya haya, kama alivyosema al-akhi Karim Sheikh Saleh wa Firdausi, Allah amridhi na ambariki. Ama nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa historia fupi ya hiki kituo chetu mubaraka, wapi kilianzia, wapi kilitokea mpaka kimekuwa hivi. Na walilahi alhamdu, ukitaka kutaja historia ya kituo hiki, kuna watu lazima utawakumbuka na utawagusa, ambao kwa hakika watu hao hatuko nao hivi sasa. Haswa huwezi kutaja kiwanja hiki na msikiti huu bila kumtaja Mzee Ali almarhum rahimahullahu ta'ala, Allah amrahamu, pamoja na familia yake na wengine wengi, wakina Khalidi, wakina Chief rahimahullah ajma'in. Hiki kituo ayuha nnas kilikuwa ni kiwanja cha familia, hilo linafahamika na wanafamilia, kilikuwa kiwanja, lakini kwa juhudi zao na huruma zao ni ajabu sana, wakakitoa eneo hili au kituo hiki au kiwanja hichi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakapewa Waislamu wafanye wanavyotaka wao.
Wajenge msikiti, wajenge shule, lakini lishughulikiwe jambo la Uislamu. Lengo wanaweka sadakatun jaria, lifanyike jambo la Waislamu waje kupata wao kwa Allah. Yani hili liwe limewekwa katika mizani yao siku ya Kiyama, iwanufaishe. Walilahi alhamdu wal minna. Tulikuwa na kituo chetu pale juu kinaitwa Masjidi Kirumbi, inafahamika hilo. Tukawa tumekabidhiwa kituo hiki miaka mingi sana. Sisi tulikuwa bado vijana wadogo, lakini historia tunaifahamu kwa sababu tulikuwa ni watu akili barikhun. Baada ya hapo, walilahi alhamdu, kituo kikawa kimekaa. Tukiliwaona wa viongozi wetu walikuwa wakitafakari na kukaa vikao, vipi lile eneo tulilopewa na Waarabu tunalifanyeje? Vikao vikawa vingi, tujenge shule, tujenge madrasa, watoto wetu wakasomee kule juu, au tujenge primary watoto wetu wa Kiislamu wasome. Yakawa mambo mengi, eneo likawa lipo kama lilivyo pasina kufanyiwa kazi yoyote. Wakati huo Mzee Ali marhumu akiwepo. Baada ya hapo ikatokea jambo la mtihani, viongozi wetu wa nchi, si halali, si halali, ni haramun kuwataja vibaya kwa sifa mbaya viongozi wa nchi, watawala. Kuwataja kwa sifa mbaya na kuwasema ni jambo ambalo halifai. Ikapitishwa barabara, kituo kile kikavunjwa cha Kirumbi. Hilo linafahamika na watu wa Kimara na wengine wasiokuwa watu wa Kimara, linafahamika msikiti wa Kirumbi ukavunjwa. Baada ya kuvunjwa kituo kile, Waislamu tukarudi hapa tukajenga msikiti mdogo wa temporary, tukawa tunaswali tunafanya ibada zetu. Lakini kule pakawa pamewekwa maturubai, watu wanafanya ibada zao. Tukashauriana Waislamu kwamba kule kidogo kuna masoko, kuna kadha wa kadha, kwa nini tusipate kituo kule? Tukawa na vituo viwili huku na kule. Likaonekana jambo hilo ni mubaraka, jambo zuri lenye kupendeza. Kwa hiyo pakawaoteshwa kituo chini ya barabara, kuna msikiti unaitwa Masjidi Taqwa ambaye imamu wake ni Sheikh Ramadhani, yupo hapa. Allah ambariki kwa kuitikia wito wa ndugu zake. Yeye alikuwa muhadhiri wa kwanza kusimama hapa, ni imamu wa kituo kile. Baada ya hapo wakachaguana viongozi, wengine wahudumie kule, wengine wahudumie huku. Sisi tukabaki huku kama vijana ambao tukishirikiana vizuri na wazee wetu tuliokuwa hapa. Lakini kiongozi mkuu aliyokuwa hapa Sheikh Zaharani, Allah amhifadhi na ambariki. Yeye tangu tulivyokuwa pale alikuwa ni mtu ambaye anasoma elimu ya kidunia, akisomea ualimu. Akasomea ualimu akamaliza, akawa anasubiri apangiwe wapi. Akapangiwa kidogo mbali na Dar es Salaam, yani mkoani. Kwa hiyo ikaonekana sasa kiongozi anaenda kufundisha. Kwa hiyo wakatuita kama vijana wake Waislamu kwamba yeye anakwenda kusoma, anakwenda kusomesha. Badala yake akatuambia sisi tubaki kwenye kituo hichi cha temporary tuendeleze ibada. Walilahi alhamdu wal minna, tukabaki sisi na baadhi ya wazee wetu tukiwa tunaendeleza ibada hizi. Wakati huo Sheikh Saleh, Allah ambariki na amhifadhi, tukawa tunafanya juhudi kwa pamoja sisi na yeye Sheikh Saleh Mwarabu. Sheikh Saleh wapo wawili, kuna Saleh wa Firdausi na kuna Saleh Mwarabu. Kwa hiyo hii ninamkusudia Saleh Mwarabu, sio Saleh wa Firdausi. Hakadha, Jazakallahu khaira.
Kwa hiyo tukawa tunashirikiana katika vikao namna gani tutapata kituo hiki kujengwa. Hebu tazama, watu wametoa eneo kwa Waislamu, lakini pamoja kuwa na wao ni Waislamu wametoa kwa Waislamu wenzao, lakini tukashindwa sisi kusimamisha jengo. Allah ndio mjuzi kwa nini tulishindwa, lakini watu wana kheri, wametoa pia wakawa wanafanya juhudi za kusimamisha kituo. Yani umetoa bado unataka kujenga. Maana yake huyu mtu au watu hawa wanajua vile visaidizi vya kufanya mambo ya kheri, kwa sababu miongoni mwa visaidizi vya kufanya mambo ya kheri ni mtu kutambua vipi anapata malipo ya jambo husika. Ukifahamu ndio utafanya, lakini usipojua malipo ya ibada ya swala huwezi kuswali. Usipofahamu malipo ya kutoka nyumbani kwako na udhu kuja msikitini kuswali huwezi kufanya hivyo, utaenda kuchukua udhu msikitini. Lakini kule kufahamu malipo ya baadhi ya vitu inakuwa kisaidizi cha wewe kukufanya kufanya kheri. Mfano mdogo, angalia leo hii Mtume swalla salam anasema mtu akitoka na udhu nyumbani kwake kuja msikitini anapandishwa daraja. Wakati tunaona leo hii katika maisha ya kidunia, ukitaka kupanda daraja wewe basi lazima usome, ima usome kozi ndefu au fupi ili upande daraja. Lakini angalia, Allah akaweka ukifanya jambo kadha unapanda daraja. Baada ya vikao vyetu walilahi alhamdu, tukawa tukienda Mikocheni au pale Mwenge ofisini kwake Bwana Swaleh, tukikaa vikao vya kujadili namna gani au jinsi gani tutaweza kusimamisha kituo. Allah awabariki watu hawa. Pakawa mama yao alikuwa yupo Arabuni, alikuwa mgonjwa, Allah amhifadhi na mfanye sahal, yupo amekuja, si ndio Sheikh Swaleh? Jazakallahu khaira. Mama yupo. Kwa hiyo vikao vingine vikawa vinafeli kutokana na ule mtihani wa kuuguza waliokuwa nao, lakini walilahi alhamdu wal minna. Sheikh Swaleh nakumbuka siku moja nilipigia simu kwamba Sheikh Fikiri bwana, muda wote watakuja watu hapo kuangalia na kupima utaratibu wa ujenzi. Sikuamini. Tukaambizana Waislamu msikitini. Baada ya siku mbili tatu nikapigiwa simu na mtu nisiyomfahamu. Halo, salamu alaykum. Salam bwana, nimeelekezwa Sheikh Swaleh nakuja Kimara. Basi na mimi nakuja, basi upo mbali. Nilipokuja ndio mara ya kwanza nakutana na bwana Swaleh wa Jumuiyatul Firdaus Al-Khairiyya. Nakutana naye shekhe wangu hapa, tukasalimiana, tukaonyeshana baadhi ya maeneo. Basi siku ya pili akapewa namba yangu bwana Kesi, fundi aliyesimamisha jengo hili, yupo pale nje, amechelewa kidogo, Allah ambariki. Nikaja nikakutana bwana Kesi, wakapima pima, jengo likaanza kusimama. Walilahi alhamdu, jengo hili tangu linaanza mpaka linaisha lijawahi kusimama. Yani pakisimamishwa basi kuna jengo za kifusi, pakisimama kuna subiri sehemu kukauke, lakini jengo halijawahi kusimama mpaka hivi leo limekamilika. Hili ni jambo kubwa walilolifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano mdogo. Mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatati sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah anapiga mfano mdogo, anasema mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, mfano wa wale ambao yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kamathali habba, mfano wake ni mfano wa punje, punje ambayo ambatat, iliyopandwa, sab'a sanabila, umepanda punje moja ikatoa mashuke saba. Katika hayo mashuke saba, Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja lina punje 100, lina tembe 100. Yani wewe unapanda hindi lako linatoa hindi, afu lile hindi lina punje 100. Huo ni mfano mdogo Allah anautoa. Sasa vipi mtu akafanya biashara zake akahifadhi 10,000, 20, akafika laki, milioni, mahela, alafu akawa na uwezo wa kutoa akajenga jengo kama hili? Yani ukiangalia unajua kwamba watu hawa wamemwaga pesa zao. Yani sio tu kutoa, ni kumwaga, kwa sababu sio ndogo. Bila shaka watu hawa wanastahili pongezi na dua. Sisi tunasema kuwaambia wao kwa ujumla, ma jazau minna illa sayajzi Allahu jazaan jazila, hatuna sisi cha kuwalipa wao isipokuwa Allah atawalipa malipo ya zaidi na zaidi. Baada ya kutoa historia fupi ya kituo hichi na kutoa shukurani kwa wale waliomwaga pesa zao, naona sintokuwa nimefanya sawa sawa, nitakuwa mchoyo kama nitaacha kuwashukuru Al-Firdaus, pia kuwaelezea majambo yao kwa ufupi. Hawa mabwana ni waaminifu sana. Mimi nilikuwa namuuliza fundi kesi yule pale, nilikuwa namuuliza hivi sementi mnanunua au kuna sehemu mnachota tu? Maana mimi ninavyofahamu watu wengi mimi nawafahamu, ukimwachia ndugu yako kitu, bwana mimi bwana nipo zangu Sauzi na kutumia pesa unijengee, yani ukija ukikaa mwezi plasta inaanza kumeguka. Sehemu ya kujengwa mifuko 10 itajengwa mitano, mitano itawekwa mfukoni. Hakadha watu wapo hivyo. Lakini hawa mabwana mashallah, Sheikh Allah wabariki mkono huu. Naam, hawa mabwana waaminifu sana. Hii rangi mnayoiona unaweza kuona kama vile imewekwa tu hapa, kuna rangi nne, yani imewekwa hapana, imetolewa, imewekwa hapana, imetolewa. Hela yani mtu anakujengea kitu yeye haji labda itokee, lakini anakubadilishia rangi mara nne, lengo anakupendezeshea. Tairi zimevunjika, hiyo toa. Yani nataka kitu kiwe kizuri, na ndio maana hawa mabwana misikiti yao mingi ukienda unakuta inapendeza. Walilahi alhamdu, Allah wabariki wao waliosimamia ujenzi na wale waliotoa pesa zao, sisi tunawashukuru sana. Na kwa muda huu saa 6:40, pamoja kuwa yeye ni MC wetu, lakini mimi pia pamoja na UMC wake mimi namsimamisha na ninamtaka insha Allah atoe neno yeye kuhusiana na Al-Firdaus. Mimi huenda nikawazungumzia vibaya au nikakwamisha kwamisha mahala, nataka yeye mwenyewe aje inshallah hawazungumzie Firdausi wapo vipi. Hili mimi na wewe kama tuna jambo letu la msikiti au la madrasa la kisima, basi hawa mabwana wasimamizi wazuri sana. Walilahi alhamdu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.